Tiwa. Kwa majina naitwa Faraja Nakua, ni kaimu mkurugenzi wa manispaa ya Temeke. Ninaomba kuwasilisha agenda namba 3 ya kikao ambayo ni kupokea taarifa ya mapendekezo ya ugawaji wa maeneo ya kiutawala katika halmashauri ya manispaa ya Temeke. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kabrasha letu ambalo wajumbe wamepatiwa, taarifa hiyo inapatikana kuanzia ukurasa wa kwanza mpaka ukurasa wa 6. Katika kabrasha ambazo tunazo mkononi, taarifa yetu inapatikana kuanzia ukurasa wa kwanza mpaka ukurasa wa 6. Lakini pia taarifa hiyo ina viambatishi viwili. Kiambatishi kimoja kimeandikwa kiambatishi namba 1, kinahusu maombi ya ugawaji wa eneo la kiutawala na jimbo katika halmashauri ya manispaa ya Temeke. Lakini pia tuna kiambatishi namba 2 kimeandikwa taarifa ya uhakiki wa mkoa kuhusu maombi ya mgawanyo wa eneo la kiutawala katika halmashauri ya manispaa ya Temeke. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa ridhaa yako naomba kwa muhtasari niwasilishe taarifa hii ambayo tayari iko kwenye kabrasha na wajumbe pia wana fursa ya kusoma taarifa yenyewe kwa undani. Mheshimiwa Mwenyekiti, kupitia barua yenye kumbu namba TMC mkwaju MD mkwaju U 21 tarehe 11 Januari mwaka huu 2024, ofisi ya mkurugenzi manispaa ya Temeke iliwasilisha kwako taarifa ya maamuzi ya kamati ya ushauri ya wilaya ya Temeke kuhusu mapendekezo ya ugawaji wa jimbo pamoja na maeneo mengine ya kiutawala ndani ya manispaa ya Temeke. Taarifa iliyowasilishwa ofisini kwako Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa iliambatana pia na muhtasari wa DCC wa kikao kilichofanyika tarehe 8 Januari 2024, lakini pia iliambatana na taarifa ya ugawaji wa maeneo hayo ya kiutawala na iliambatishwa kwa ajili ya rejea. Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa hiyo pamoja na mambo mengine ilieleza kwamba mchakato wa ugawaji wa maeneo hayo ulianza mara baada ya kupokea kutoka kwa wananchi maoni kutoka kwa wananchi, lakini pia mchakato ulifika na kupitishwa pia na Baraza la Madiwani la Manispaa ya Temeke, na pamoja na mambo mengine umezingatia ukubwa wa eneo na wingi wa idadi ya watu. Mheshimiwa Mwenyekiti, madhumuni ya kuleta mapendekezo haya mbele ya kikao chako, mapendekezo ya kugawa maeneo ya utawala pamoja na majimbo ya uchaguzi, ni kusogeza huduma karibu na wananchi, lakini pia kuharakisha maendeleo ya watu, lakini lingine kuondoa kadhia ya wananchi kutembea umbali mrefu kufuata huduma katika ofisi za umma. Aidha, Mheshimiwa Mwenyekiti, mapendekezo haya ya mgawanyo wa maeneo ya utawala pamoja na majimbo ya uchaguzi yamezingatia miongozo mikuu miwili. Yamezingatia mwongozo wa Ofisi ya Rais TAMISEMI unaohusu ugawaji wa maeneo ya kiutawala, mwongozo ulioandaliwa chini ya kifungu cha 5 cha sheria za serikali za mitaa, mamlaka za miji, sura namba 288 ya sheria za Tanzania. Lakini pia mapendekezo haya yamezingatia mwongozo ambao ni maelekezo ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, mwongozo uliotolewa kupitia waraka wao namba AB 92 mkwaju 191 mkwaju 03C mkwaju 159 wa tarehe 23 Disemba 2022. Lakini pamoja na miongozo hiyo, kwa sababu majimbo ni mamlaka yanayoanzishwa pia kwa mujibu wa au chini ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mapendekezo haya pia yamezingatia ibara ya 75 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mujibu wa mapendekezo ambayo tunawasilisha leo Katika kikao chako na yamewasilishwa pia ofisini kwako, tunapendekeza mgawanyo wa majimbo, tunapendekeza mgawanyo wa kata, lakini pia tunapendekeza mgawanyo wa mitaa. Mwishowe pia tunapendekeza mabadiliko ya jina la moja kati ya mitaa iliyopo ndani ya manispaa ya Temeke. Kwa upande wa majimbo, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunayo majimbo mawili ya uchaguzi, jimbo la Temeke na jimbo la Mbagala. Katika mapendekezo yetu ya mgawanyo tunapendekeza kugawa jimbo la Mbagala na kuzaa jimbo jipya la Chamazi. Inapendekezwa kwamba mpaka wa majimbo haya mawili uwe ni barabara ya Kilwa pamoja na bomba la mafuta la Tazama. Kwa upande wa kata, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunapendekeza kuzigawa kata mbili. Tunapendekeza kugawa kata ya Tuangoma na kata ya Chamazi. Na kata hizi mbili tunapendekeza zizae kata zingine nne ambazo ni Kongowe na Mikwambe kutokana na kata ya Tuangoma, lakini Mkondogwa na Mbande kutokana na kata ya Chamazi. Kwa upande wa mitaa, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunapendekeza kugawa mitaa 18 iliyopo ndani ya manispaa ya Temeke ili izae mitaa mingine 20. Mitaa inayopendekezwa kuzaliwa baada ya kugawanywa kutokana na mitaa hiyo 18 ni kama ilivyoorodheshwa katika ukurasa wa pili wa taarifa hiyo, ambayo ni Kichemchem Kaskazini, kwa Mapunda, kwa Mkongo, Magogo, Saku, Kilimahewa, Kilakala, Agape, Kikwete, Shimo la Mchanga, Mnyani, Goroka Kisiwani, Ponde B, Yatima, Machimbo, kwa Mzala, Ilulu, Mzinga Mpya pamoja na Umoja na Mshikamano. Mwishowe, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunapendekeza mabadiliko ya jina la mtaa wa Maji Matitu C ili sasa ikiridhiwa mtaa uitwe mtaa wa Zakhem. Mheshimiwa Mwenyekiti, mapendekezo haya yaliyofanywa na timu ya wataalamu wa halmashauri ya manispaa ya Temeke, lakini na kupita kwenye michakato ya vikao vyote vya kisheria, yalipata kuhakikiwa pia na timu ya wataalamu toka mkoani ambao walipata fursa ya kutembelea physically maeneo hayo, kujiridhisha na mipaka, kufanya mahojiano na viongozi wa mitaa, wa kata na kadhalika. Na taarifa hizo za kilichofanyika kwa maana ya uhakiki na timu ya wataalamu wa mkoa kimeambatishwa pamoja na taarifa hii kama kiambatisho namba 3. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu ya uhakiki huo wa timu ya wataalamu wa mkoa, timu ya wataalamu wa mkoa pia imeunga mkono ombi la manispaa ya Temeke la mgawanyo wa majimbo, mgawanyo wa maeneo ya mitaa na kubadili jina moja la mtaa wa Maji Matitu C kuwa Zakhem, na kwa hiyo wameunga mkono hoja hiyo ili sasa iwe fursa kwa wadau wengine kupitia kikao hiki kutoa maoni, maboresho na ili taarifa iweze kuendelea mbele katika hatua za mamlaka za mbele za maamuzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kusema hayo, ninaomba kuwasilisha taarifa hii kwa muhtasari, lakini ikiwa na maelezo ya kina kuhusu namna mgawanyo ulivyofanywa, mitaa iliyogawanywa, kata zilivyogawanywa na hata namna ambavyo zoezi la kugawa jimbo hilo imefanyika, ambayo ni sehemu ya taarifa hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na Mheshimiwa Mwenyekiti wa kikao hiki, kwa heshima na taadhima naomba kuwasilisha taarifa.